Sababu kafara inaanza kwenye bustani ya Eden. Kafara, Mungu ndo alianza kufanya mambo ya kuchinja, sio mwanadamu, sio mganga. Hao wote wamekopi, wanakopi kwa siri, wanafanya mambo yanaenda. Ndio maana tuna waumini ndani ya makanisa ambao wanaenda kwa waganga. Kwa nini? Moyo wake unampenda Mungu, lakini ndani ya huyo Mungu hakuna majibu. Kwa ishu zake za kibiashara ana mganga wake, kwa ishu zake za kibiashara ana shehe wake. Jumapili yupo kanisani kwa sababu haoni impact katika biashara. Umemwambia fungu la 10 katoa. Watu wa Mungu, fungu la 10 ni kwa ajili ya nini? Ya ulinzi. Mungu anasema nitamkemea yule alaye, nitamkemea yule apukutishaye, nitamkemea yule aharibuye. Mungu alifanya hili zoezi kwa mara ya kwanza kwa Adam. Sisi hatutaki kufanya hivyo, tunasema ni ushirikina. Haya, tufanye kipi ambacho sio ushirikina? Ndio unapewa sasa sambusa ya upako, kula ukaarisha. Mimi nawaeleza ukweli, iko siku mtajua alikuwepo IPM. Kwa sababu siri kama hizi kuzisema sio jambo jepesi. Hiki kitambaa hiki uwe tajiri, eti wanapewa kitambaa awe tajiri. Nimekupa hicho kitambaa, tembea nacho maisha yako yote. Dada watu kama msukule vipo ni akiamka hivi. Na ukiuliza Mtume Paulo alifanya miujiza ya kitambaa ili mtu awe tajiri? Hapana. Ili mtu afanyeje? Tu apone. Ili mtu apone. Mtume Paulo alitumia kitambaa cha upako sio mtu awe tajiri, mtu apone. Lakini leo imegeuzwa, imekuwa dili. Yaani uumwe usiumwe utakichukua, kichukue. Naona ajali mbele. Imekuwa dili, ni kila siku. Ilifanywa kama revelation. Wako watu wananileteaga nguo hapa za mume wake amepooza, tunaziombea, tunazishika na zinakwenda zinafanya kazi kweli. Mtu anaumwa, maandiko anasema Yakobo, mtu wa kwenu akiwa anaumwa aitwe mzee wa kanisa, achukue mafuta ampake, naye atafanyaje? Atapona. Ni ishu ya utajiri? Ni ishu ya nini hapo? Ya ugonjwa. Wewe ndio unadumu zima nyumbani, kila ukiamka mafuta upako, niwe tajiri. Utakunywa utahara wewe, tahara, utahara wewe. Usipoamka na kujua hii dunia na kanuni za mafanikio zilivyo, utapotoshwa kila siku.